Sasa tuna kawaida kila siku ya Ijumaa na Jumamosi na Jumapili kudonoa donoa baadhi ya ndoto, na ikiwa wewe umeota ndoto zinazofanana na hizi tutakazozieleza, basi hiyo ndio tafsiri yake. Huna haja hata ya kumfuata shekhe ukamsumbue, ni wewe mwenyewe kutazama, je, ndoto kama hizi mimi ninaziota? Kama kweli unaziota, basi tafsiri yake ndio hiyo. Sasa leo tutatazama alhayatu walhasharatu wa dawabul ardi. Mtu akilala akaota majoka, ndoto za majoka zinaotwa sana. Ukalala ukaota wale wadudu wengine wanaotambaa ardhini, mchwa, mende, jongoo, nge, wadawabu ardhi, na wale wanyama wa ardhini. Maana wapo watu wanaota wanakimbizwa na majoka, kuna wengine wanaota wameng'atwa na majoka, kuna wengine wanaota wamezungukwa na majoka, kuna wengine huota majumbani mwao kuna majoka, mwingine anaota joka kubwa linamkimbiza kila akigeuka liko nyuma yake tu. Kuna wakati mwingine anakimbia anaanguka, anasimama, anakimbia anaanguka. Ndoto kama hizi zinaotwa sana. Wapo wanaoota wamezungukwa na mende, wanatembelewa na mende, jongoo kibao wa ardhini. Kuna wengine wanaota wanakimbizwa na wanyama, anakimbizwa na ng'ombe, mwingine anaota akimbizwa na simba, mwingine akimbizwa na chui. Ndoto zote hizi huwa zinatukuliwa, zinawekwa kwenye mizani na kupewa tafsiri.